Chama cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
2266 0783882266. Yuko humu ndani Hamisi Ramadhani, naitwa Jumaa, lakini pia tutakuja kumsikia kile ambacho mgeni wetu kwa siku ya leo anakuja kutuzungumzisha humu ndani. Niseme asante kwa wote kutoka maeneo tofauti tofauti, 90.2 pale mji kasoro bahari Morogoro. Asante kwa wale wote ambao pia wametuandikia wakisema tuko pamoja, lakini pia asante kwa wadau kutoka 89.4 pale makao makuu ya nchi Dodoma wakisema tuko pamoja. Kwa wakati huu basi tuelekee hivi. Uko vizuri kabisa?
Niko kwema kabisa.
Kwema?
Habari ya kazi?
Salama. Kwa faida ya wasikilizaji, tunazungumza na nani muda huu na kutokea wapi? Karibu sana.
Nashukuru sana. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo kuiona. Maana wengine walitamani kuifikia lakini changamoto ni nyingi duniani.
Ni sahihi, ni sahihi.
Ndio.
Ila sisi ambao tumebahatika basi tumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Mimi kwa majina naitwa ndugu Daniel George Sai.
Sahihi. Daniel George Sai.
Sai, katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Temeke, mkoa wa Dar es Salaam.
Ndio. Ala.
Yeah.
Kwa hiyo kumbe tupo na katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Temeke.
Kabisa. Kabisa kabisa.
Asante sana. Wanatemeke wako vizuri kabisa.
Wala hawana shida.
Mitaa ya bora ile, Keko kule, Azimio, wote wako vizuri kabisa.
Bila shaka.
Asante sana. Sisi tushukuru kwanza kwa kufika leo, lakini katika kile ambacho tunacho kizungumza leo tunatazama kuhusiana na swala zima la maadili, lakini pia yasiyofaa kwa vijana. Vyama vya siasa vina mpango gani kuwarekebisha? Tukianzia kwanza hapo, maadili kwa vijana kwa hivi sasa, nini ambacho unaweza kuzungumza? Hali iko vipi? Tukianza pia kulimulika hata eneo la Temeke ambalo nafikiri ni sehemu ambayo unaifahamu zaidi kwa sababu ndipo ambapo unatoka. Karibu sana.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Na kwa kweli mada ni nzuri.
Ndio,
Inagusa maadili yasiyofaa kwa vijana na namna gani vyama vimejipanga kuweza kuyashughulikia au kuyarekebisha.
ndio,
Sasa mimi kabla sijaenda mbali sana nataka nitoe msingi,
ndio,
manake mimi natokana na Chama cha Mapinduzi.
ndio, ndio.
Msingi wetu katika chama chetu manake ni katiba yetu ya chama.
Sahihi.
Na yawezekana nitakayoyasema hapa, unajua kila kitu kina namna mtu anavyokipokea na kukielewa.
Mm.
Lakini nataka nieleze kwamba msingi wa maadili katika Chama cha Mapinduzi umejikita kwenye katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi ambayo ni ya mwaka 1977, ili ni toleo la mwaka 2022 mwezi Disemba.
Ndio,
Na nikiwakumbusha kidogo wasikilizaji wote kwamba vyama vyetu viwili wakati ule TANU na ASP wakati vinaungana, waasisi wetu, wazee wetu walikubaliana kuvivunja vyama hivyo na kuunda chama kipya, Chama cha Mapinduzi, ambacho yako maneno ambayo mimi nadhani ni msingi wa maadili ya chama chetu mpaka leo hii tunavyozungumza, kwa sababu ni vitu ambavyo vilifikirika vikapangwa na vinaweza kupimika kimkakati.
ndio, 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 ndio,
Nitawakumbusha kidogo kwamba katika azimio la kuunda chama chetu cha Mapinduzi ambalo lilikuwa ni la azimio la mkutano mkuu wa taifa wa pamoja wa TANU na ASP, hiyo 77.
ndio,
Sitasoma mambo mengi, lakini katika yale maazimio wajumbe walikubaliana kwamba tumeamua kwa pamoja kuunda chama kipya cha kuendeleza mapinduzi ya kijamaa nchini Tanzania na mapambano ya ukombozi wa Afrika juu ya misingi iliyojengwa na TANU na ASP. Chama tunachokiunda tunataka kiwe chombo madhubuti katika muundo wake na hasa katika fikra zake na vitendo vyake vya kimapinduzi vya kufutilia mbali aina zote za unyonyaji nchini na kupambana na jaribio lolote lile la mtu kumuonea mtu au shirika au chombo cha nchi kuonea na kudhalilisha wananchi, kudhoofisha uchumi au kuzorotesha maendeleo ya taifa. Chama tunachokiunda tunataka kishike barabara hatamu za uongozi wa shughuli zote za umma kwa maslahi ya wafanyakazi na wakulima wa taifa letu. Chama tunachokiunda tunataka kiwe kiungo kati ya wanamapinduzi wa Tanzania na wanamapinduzi wenzetu kokote duniani. Hilo ni azimio ambalo wakati sasa chama chetu kinaundwa cha Mapinduzi, wazee wetu waliweka mikakati.
ndio. Mm.
Hii ni sawa na mikakati.
Ndio.
Kwa msingi wa maadili yetu ndani ya chama umelala hapa kwenye katiba yetu ya Chama.
Ndio.
Na ukienda kwenye ibara ya 4 ya katiba hii, Chama cha Mapinduzi kinaamini kwamba binadamu wote ni sawa. Kila mtu anastahili heshima ya kutambuliwa na kuthaminiwa utu wake. Nadhani umeona huo msingi.
Ndio, ndio.
Maadili yetu sisi kwenye Chama cha Mapinduzi ndio yamelala hapo kwenye katiba.
Ndio.
Na ukisoma katiba yetu, mimi nimekupitisha kwenye maeneo machache tu, imesheheni utajiri wa misingi ya maadili mbalimbali katika chama chetu, na ndio maana unaona chama chetu kinafanikiwa siku hadi siku.
Ndio.
Sasa tukija kwenye muktadha huu wa maadili yasiyofaa kwa vijana, nadhani sasa hivi ni pamoja na mambo ya utandawazi. Mambo ni mengi katika taifa letu, lakini mambo ni mengi pia hata kwenye wilaya zetu ambazo sisi tunahudumu kama viongozi.
Mm.
Maana unaposema maadili yasiyofaa ni zile tabia
Sio njema, sio nzuri.
ambazo si njema, ambazo jamii inashangaa kwamba huyu kwa nini amefanya jambo hili.
Ni kweli kabisa.
Sasa hizo tabia ziko nyingi,
Mm.
zinaanza na mtu mmoja mmoja.
Ndio.
Kwa hiyo msingi wa maadili kuharibika ni unatokana kwanza na mtu yeye mwenyewe. Kwa hiyo na ndio maana sisi kwenye chama chetu katiba imewekwa, lakini katiba imeweka kanuni za maadili.
Ndio.
Kanuni za maadili zimewekwa ili kuongoza viongozi na wanachama wote wa chama chetu kuenenda katika njia zinazofaa kimaadili.
Ndio.
Lakini kana kwamba hiyo haitoshi, katiba yetu imeruhusu uwepo wa jumuiya zake za chama, jumuiya ya wanawake UWT, jumuiya ya vijana UVCCM, jumuiya ya wazazi. Zote hizo kuna namna fulani zinawatengeneza wana CCM, lakini na jamii kwa ujumla kurudi kwenye utaratibu mzima kuhakikisha kwamba watu wanaishi katika nchi yao wakiwa ni raia bora kabisa, lakini wenye maadili yanayofaa. Sasa ukija kwenye kwa nini maadili yanavurugika, manake hiyo ni tabia ya mtu mmoja mmoja, lakini inakuwa pia tabia ya kundi fulani la jamii. Nadhani
Naam.
katika mazingira kama hayo sasa ndio utakuta kuona hawa wamefanya hivi. Ndio maana utakuta saizi vijana hawaheshimu watu wazima.
Mm. Ndio.
Yaani kijana anaweza kumjibu mtu mzima kama anamjibu kijana mwenzie.
Ndio.
Sasa hilo jambo miaka ya nyuma watu hawawezi kufanya vitu vya namna hiyo.
Hali ya maadili hiyo hiyo ambayo tunaizungumza, kama ulivyoelezea msingi wa maadili katika chama chenu, Chama cha Mapinduzi. Je, katika wilaya yako ya Temeke ambayo unaifanyia kazi, kimsingi kabisa hali ya maadili unaweza ukaizungumzia ipo katika namna gani?
Katika wilaya ya Temeke nadhani maadili tunajitahidi kuendana nayo.
Ndio.
Kabla kiongozi hajajibu vizuri hapo, na msikilizaji kwa faida yake na yule mtazamaji akuone vizuri kwa hivi kidogo, lakini pia sahihi, yes. Sawa, hapo tunaweza kuendelea sasa.
Naam. Hali ipoje haswa katika upande wa haya maadili ambayo tunazungumza, kwa sababu mfano wa watu wengi watachukulia kile unachokizungumza, wataangalia eneo lako ambalo unatokea. Hali ipoje kiujumla katika eneo hilo, swala hili la maadili tunazungumza?
Nadhani ni swala la maadili ni swala mtambuka.
Ndio, ndio.
Huwezi kusema ni mazuri kwa 100%.
Ndio.
Lakini ninachoweza kusema ni kwamba katika Temeke wako watu wenye maadili mazuri wengi.
Ndio, ndio.
Lakini pia tunayo changamoto ya watu ambao maadili yao kidogo yametetereka.
Ndio.
Kwa hilo naweza nikaliweka kwa saa hiyo, kwa sababu unaangalia pia vitendo vinavyotokea.
Ndio.
Na japokuwa kama viongozi wa chama, lakini pia kwenye upande wa serikali tunajitahidi kuelimishana kwenye ngazi za kijamii.
Ndio.
Sisi kwenye chama tunashuka mpaka kwenye mashina kule. Serikali yetu inashuka mpaka kwa wananchi ngazi ya mitaa.
Ndio.
Kwa hiyo kule kote manake viongozi wanavyokwenda huwa wanapeleka jumbe nzuri nzuri zinazohusiana na jamii kuendana na maadili ya taifa letu.
Ndio.
Kwa hiyo siwezi kusema kwa 100% ni kwamba maadili ni kwa asilimia zote watu wako vizuri. Kuna changamoto, na ndio maana utaona kuna matukio kadha wa kadha yanajitokeza kwenye baadhi ya maeneo ambayo unaona kabisa kwamba hapa ni kwa sababu tu maadili hayako vizuri, hasa kwa kundi la vijana.
Ndani ya Chama cha Mapinduzi, swala zima la uvunjifu wa maadili ukiwa unajitokeza labda pengine kwa upande wa viongozi wa serikali, kwa sababu serikali iliyopo madarakani ni serikali ambayo inaundwa na Chama cha Mapinduzi. Kama katiba inavyosema, chama kinachoshinda uchaguzi ndio chama ambacho kinaunda serikali. Lakini pia Chama cha Mapinduzi pia katika upande wa wanachama wenu, endapo wanakuwa nje ya maadili, wanapofanya mambo ambayo haihitajiki kimaadili, hatua gani huwa mnazichukua kwa msingi kama ambavyo mlisema?
Sasa kwenye chama ukija, ndio maana chama kimeweka katiba yake kwamba sisi sote tunatakiwa tuishi kuendana na katiba yetu. Nadhani ndio maana nikwambia msingi wetu wa maadili sisi viongozi, lakini ya wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi, msingi wetu ni katiba.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini ukiacha hiyo bado kuna kanuni mbalimbali ambazo zinatuongoza. Kanuni hizi zote au maandishi, nyaraka zote hizi zimewekwa ili kutusaidia sisi wana CCM tuishi vizuri na tuonekane sisi ni tabaka la watu bora zaidi katika taifa letu.
Mm. Ndio. Mm.
Kwa hiyo sasa mtu anapokwenda kinyume, maana tunarudi kuangalia nyaraka zetu zinasemaje, mtu amefanya kosa hili, nyaraka yetu kama katiba inasemaje au kanuni yetu ya maadili inasemaje. Kwa hiyo mtu atapitishwa kwenye tanuru kulingana na kanuni zetu.
Na huo ubora ambao umeuzungumzia mpaka sasa wa kimaadili kama ambavyo moja kwa moja CCM imeandaliwa kikatiba yake, unadhani mpaka sasa hivi ubora huo upo katika upande wa maadili?
Upo
Manake sio uandaaji tu wa katiba kwamba watu waishi hivi maadili yawe hivi, lakini je, kufuatilia yale maadili, ubora huo mpaka sasa hivi unapatikana kwa kiasi gani?
kwa kiwango kikubwa kabisa. Chama cha Mapinduzi
Ndio,
hatuna mashaka na maadili ya viongozi na wanachama, ila hiyo haiondoi kwamba mtu mmoja mmoja anaweza akakengeuka kwa mazingira tofauti tofauti ambayo yeye anakuwa ameyapitia, lakini kwa asilimia kubwa kabisa kwenye chama chetu wengi tunaishi kulingana na katiba yetu, na unakuwa na ile hofu kwamba hapa nikifanya jambo fulani, kanuni ya maadili inasemaje kwa jambo hili, katiba yetu inasemaje kwa jambo hili.
hamna mashaka na maadili. Ndio, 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 ndio.
Kwa hiyo watu wote unajikuta mnajiweka kwenye ulingo wa katiba na kanuni. Kwa hiyo tunajitahidi kwa kuishi sio kikamilifu sana kama malaika, lakini walau kwa nafasi fulani inatia matumaini.
Wakati fulani Chama cha Mapinduzi hususan katika serikali ya Chama cha Mapinduzi kipindi fulani ilikuwa inatajwa sana katika hii masuala ya mikopo. Ilikuwa inatajwa sana wilaya ya Temeke kwamba katika upande wa mambo kwenda vibaya. Unazungumziaje swala lile na upande wa swala zima la maadili? Kwa inazungumziwa sana swala ile mikopo ilikuwa inakwenda vibaya, na sasa hivi hali ipoje? Wewe kama katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Temeke, na upande ule wakati yale yanaendelea, hali ilikuwaje kuwaje? Changamoto ile mlikuwa mnaichukuliaje? Ilikuwa inazungumziwa sana Temeke, changamoto ya mikopo imekwenda hivi imekwenda hivi, katika swala ile mikopo ya asilimia 10 ilikuwa inazungumziwa sana katika duru mbalimbali za habari.
Mikopo ya namna gani?
Naam, sasa hivi hali ipoje na unazungumziaje swala kama lile katika upande wa maadili, na ukizingatia kwamba serikali iliyoko madarakani ni serikali ya Chama cha Mapinduzi na wewe ni katibu wa Chama cha Mapinduzi, hali kama ile ulikopo inaumiza namna gani pia chama upande mwingine?
Tuseme mikopo ya 10% kwanza ni maelekezo ya chama chetu kupitia ilani yake ya uchaguzi.
Ndio, ndio, ndio,
Kwa hiyo serikali inakuja kutekeleza kuwapa mikopo wananchi bila kujali itikadi zao,
ndio, ndio,
na kwa mantiki hiyo basi vijana wengi wamefaidika kwa mwongozo ule wa kuwa kwenye makundi kuweza kukopesheka na kufanya shughuli mbalimbali za kiuchumi na uzalishaji ili kujibadilishia hali zao za maisha na familia zao, lakini pia taifa letu kwa ujumla.
ndio, ndio,
Kwa kwanza katika habari hii ya mikopo, sisi kama Chama cha Mapinduzi wilaya yetu ya Temeke kwanza tunashukuru sana.
ndio,
Lazima tushukuru, hasa tumshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye yeye ndio mwenyekiti wa chama chetu, lakini ndio rais wa taifa letu, kwa kuendelea kuachia fedha nyingi sana kwenye 10%.
ndio,
Ukizungumzia Temeke tuko kwenye bilioni 2 10%, ambayo inagawanyika kwa vijana, wanawake na watu wenye mahitaji maalum.
ndio, ndio,
Kwa hiyo dhamira ni njema ya Dr.
ndio, ndio, ndio,
Samia Suluhu Hassan na chama chetu kwamba tunataka tubadilishe maisha ya Watanzania, hasa vijana, wanawake na watu wenye mahitaji maalum kwa kuwapa mikopo ambayo haina riba.
ndio,
Sasa changamoto inaweza ikajitokeza. Unajua serikali au chama, sisi ile ni taasisi, lakini taasisi zinaongozwa na watu.
ndio,
Ndio maana nilikwambia ili maadili yawe na dosari, manake ni mtu mwenyewe amehusika kwenye kuleta ile dosari.
ndio,
Kwa hiyo inawezekana ni aidha yule anayetoa au ni yule anayepokea.
ndio,
Sasa maadili ni ya pande zote mbili, lakini kiujumla mikopo imetolewa kwa ukubwa sana kwenye wilaya yetu ya Temeke, na wako watu ambao wanaweza kuwa mashuhuda au wanufaika wakubwa sana wa mikopo hii.
sahihi kabisa. Ndio, ndio,
Mfano na hii nataka nielezee hata kwa vijana waweze kuchukua wazo hili.
ndio, ndio, ndio,
Sisi pale tunayo hospitali ambayo iko kata ya Chang'ombe ambayo ni hospitali ya vijana,
ndio.
na wale vijana
Ambalo halijakaa vizuri na dhima yenu pengine nyie labda pengine kumpa elimu na kumpatia elimu, kumwelimisha, kumwambia wanayoyataka Watanzania kwa mujibu wa katiba ni haya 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 ambayo Mheshimiwa Rais kwa sasa ameyatekeleza, ameyafanya. Kwa hiyo huenda pengine nyie ilibidi mtoe elimu na muda mwingine muwasikilize pia kuangalia labda kuna eneo halijakaa sawa, ninyi ndo serikali kwa namna gani mnaweza mkarekebisha swala lile. Amuangalie katika mtazamo huo pia, labda pengine wanakosea tu katika njia ya uwasilishaji.
sasa sisi chama chetu kina mifumo yake.
Ndio,
Na kwa kuwa chama chetu ndicho kinachounda dola au serikali baada ya kushinda uchaguzi, maana chama kazi yake kubwa pia ni kuisimamia serikali.
Ndio, ndio. Ndio.
Na serikali inasimamiwa kuanzia ngazi ya kitaifa.
Ndio.
Ndio maana utasikia kuna kamati kuu, kuna halmashauri kuu ya taifa, kuna mkutano mkuu wa taifa. Ile inashuka mpaka kwenye ngazi ya sisi kwenye wilaya tuna mkutano mkuu wa wilaya, tuna halmashauri kuu ya wilaya, tuna kamati ya siasa ya wilaya ambayo sisi wote kazi yetu ni kuangalia serikali katika ngazi ya wilaya yetu inafanya kazi kwa namna gani, inatekeleza matamanio ya wananchi kwa namna gani, kwa sababu lengo la chama chetu sio kwa ajili ya wana CCM peke yake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lengo la sisi kuunda serikali kwa ilani tulioinadi ni kuwasaidia Watanzania wote bila kujali itikadi zao za kivyama, bila kujali dini zao au imani zao, si ndio?
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa sisi tunafanya kazi pamoja na kazi zetu za kisiasa, lakini kazi nyingine kubwa ni kuhakikisha kwamba tunaisimamia serikali, kuishauri serikali. Na ndio maana hapa nitanukuu kidogo katibu wetu mkuu Dr. Emmanuel Nchimbi amewahi kuzungumza kwamba chama chetu lazima kiisimamie serikali kwa staha.
Ndio.
Unaona hayo maadili yalivyo.
Ndio.
Chama pamoja na kwamba sisi ndo baba tunaisimamia serikali, lakini kwa staha. Huwezi kuwa mzazi unatukana watoto wako nyumbani. Mtoto anapokuwa amesema bwana, umesikia mtoto katukana pale, utamuita kwa upendo, utamueleza, mtashauriana kwamba hiki ulichokifanya sio sawa, kwa nini usifanye jambo hili ambalo wewe litakufanya uwe mtoto mwema?
Ndio.
Kwa hiyo kwa mantiki hiyo, mifumo ya chama chetu na muunganiko wake na serikali yake ndio unaleta hayo mambo kwamba kama kuna jambo halijaenda sawa, hatusemi mambo yote yanaenda sawa, lakini kama kuna jambo tunasema hili, hebu jaribuni kuboresha kidogo hapa, na serikali ni sikivu, inafanya.
Ndio. Ndio. Nakusudia upande wa labda pengine wale mnaoona wakosoaji wanapokosoa, kama nilivyogusa muda mwingine, si tu kwamba wanakosoa labda pengine kuna kila kitu kinaenda vizuri, kuna jambo pengine haliendi vizuri labda, au labda hawajaelewa. Kuna fikra ama mifumo ya kuweza kuwaelimisha na kuwapatia elimu hiyo kwamba jamani, uhalisia wanachokifanya Mheshimiwa Rais au kinachofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi ni hiki na hiki na kile. Labda ndani ya Chama cha Mapinduzi hiyo hali mnaichukuliaje? Maana yake si kila lile ambalo linazungumzwa na wale wakosoaji wenu kwamba moja kwa moja wanakosoa tu. Huenda pengine kuna namna ulipata kufikiria, kuna namna labda pengine mnashindwa kuwaelewa hata na nyie pia.
Hapana, sisi chama chetu ni chama kikubwa na serikali yake ni serikali kubwa na sikivu sana.
Ndio.
Kwa hiyo tunayo mazingira ya namna gani ya kuelimisha jamii au umma.
Ndio.
Na ndio maana mara nyingi hata kama kuna jambo linapotoshwa, haraka sana chama huwa kina react kuja kueleza Watanzania, hapana, hili ambalo linasemwa hivi ukweli wake ni huu.
Ndio.
Na kwa sababu gani? Sisi ndio tupo kwenye chungu, tunajua nini kinachofanyika.
Endelea.
Kwa hiyo tunatoa tuna hizo fursa za kuweza kuelimisha watu. Kwa mfano leo wewe hii umeniita kwenye chombo cha Kiss FM.
Ndio, ndio.
Hii ni platform.
Ndio, ndio. Ndio.
Watu watakaosikiliza kipindi hiki leo watasema, ah, kumbe kuna watu wasiokuwa na nia njema ambao maadili yao yana dosari.
Ndio.
Kazi yao wao ni kukosoa kila jambo ambalo hata kama limefanywa vizuri, kwa sababu tu wanahitaji kuipotosha jamii.
Ndio.
Kumbe leo tunaweza tukakubaliana kwamba watakao tusikiliza hapa wanapaswa kuelewa kwamba mtu ambaye maadili yake ni mazuri ni yule mtu pia ambaye ana misingi ya kuamini na kukubali kwamba mwenzangu katika hili amepatia.
Ndio. Katibu, tunashuhudia moja kwa moja kuna baadhi ya kama ulivyozungumza kwa mujibu wa katiba ya Chama cha Mapinduzi kama ambavyo ulitoa pale mwanzoni, tunaona kuna baadhi ya vijana wamekuwa wameaminiwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi, lakini baadaye mambo yanayofanyika yanakuwa ni hovyo mpaka inafikia kipindi wanaondolewa katika zile nafasi zao. Shida inakuwa ni wapi? Na katiba ipo ya Chama cha Mapinduzi inaelekeza kuhusu maadili.
Na tukihitimishia hapo,
Nimeanza kuzungumza niliongelea misingi ya maadili katika chama.
Ndio, ndio, ndio.
Nikasema ni katiba lakini na kanuni zake.
Sahihi.
Na nikaeleza kwamba sisi wana CCM ni jamii.
Ndio.
Wana CCM sisi wote ni jamii moja.
Ndio.
Tunaishi kwa misingi yetu ya katiba. Kwa hiyo sote tunategemewa kufanya haya. Mimi mtu akiniona sasa hivi nimevaa shati langu la kijani, ananitegemea.
Ndio.
Nitakuwa na nidhamu ya Chama cha Mapinduzi. Nitafuata maadili ambayo yameelekezwa na chama cha, sio tu kuvaa shati.
Ukivaa hilo shati.
Mtu akijua mimi ni mwana CCM hata kama sijavaa shati hili,
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
tumesaliwa na sekunde 35.
hata nikivaa shati la Yanga leo, lakini watu wakajua huyu ni mwana CCM, wanategemea nitaishi vizuri kulingana na mwongozo wa katiba yetu na maadili mema ya chama chetu.
Ndio, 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 ndio.
Pengine kwa kuhitimisha tu kwa muda, kwa sekunde chache sana.
Unawaambia nini vijana katika swala zima la maadili?
Muhimu ni kujifunza. Vijana wanatakiwa wajifunze na kuelewa kwamba Wao wana nafasi kubwa ya kuleta mabadiliko chanya ya taifa letu.
Asante sana katibu wa CCM wilaya Temeke, na tukushukuru kwa kufika leo, lakini pia muda mwingine basi tutakapopata wasa takualika kwa mara nyingine tena. Lakini pia la mwisho kabisa, peleka salamu zetu kwa wanatemeke.
Bila shaka zimefika.
Asante msikilizaji, ndivyo.